الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Kabla ya kuzungumza, ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu wa leo, natoa shukrani za dhati kwa Waislamu ambao tumesalia katika uwanja huu, kwa gisi mmetulia.
Kirundi matatizo. Sauti Kirundi mashida. Kuna zetu afya zetu Kirundi.
Natoa shukrani kwa kweli za dhati, za dhati kabisa. Tumezoea mauwanja mengine, ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu yani inakuwa ni vurumai. Hata wewe mwenyewe imam, ile jazba kidogo inashuka, unavyoona watu wanasimama kama kwamba hawana shida. Allah alipeni kila la kheri, ndugu zangu. Mkiogota mawe Allah yageuze dhahabu, mkiogota mchanga Allah ugeuze fedha, mkiokota majani Allah yageuze maero, madolari, marundi, maruble, yuan. Siku ya Kiyama tufu pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ujumbe wangu ndugu zangu Waislamu ambao mimi nilikuwa nimetayarisha kabla na labda wenyewe waliona, ilikuwa ni ujumbe unasema khudh ibratan min saharati Firaun, chukua mafunzo japo kutoka kwenye wachawi wa Firauni. Ndio ilikuwa ujumbe wangu nimeandaa, lakini walillahi alhamd, viongozi wetu mashaikh wakatupangia bora zaidi. Kwa hivyo siwezi kwenda kinyume na mashaikh zangu, nikawa nimechukua ujumbe ambao nilikuwa nimeandaa nikaweka kidogo kaponi, nikaja na ujumbe waliotupa viongozi wetu. Ujumbe unasema kaifa nuhafidhu ala muktasabatina fi shahri siyami fi qadimi alayam. Ni vipi ndugu zangu tutakavyoyahifadhi, tutakavyoyachunga mema tuliyoyapata kupitia swaumu ambayo tumeswaumu katika siku zetu za mbele. Wallahi, unwani muhimu sana, maana lengo ndugu zangu sio kuswaumu tu, hapana, lakini ni matunda gani uliyoyapata kupitia swaumu yako. Na hapa ndio watu wengi wanafeli.
Maana anajua kwamba maadama ameshinda na njaa imetosha. La wallah, ibadallah, innakum alyawm fi yawmin min ayami llahi alazima. Watukufu Islam, leo tuko katika siku zake Allah, siku nzito zenye ubora sio kwa kawaida. Eidul Fitr, siku yetu ya leo ni siku ya Eid al-Mubarak, la Eid ndogo kwa lugha yetu ya kueleweka. Yaumul farahi biitmami as-siyami wal qiyam, ni Eid ndugu zangu Waislamu ya baada kukamilisha mwezi mzima, watu wamejipinda, watu wamejifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kujiziwia kula na kunywa na kutekeleza ibadat na kufanya visimamo vya hali ya juu. Siku yetu ya leo ndugu zangu ni siku ya furaha, wasururu bifadlillahi tabaraka wa taala wa rahmatihi. Siku ya leo ni siku ya furaha na furaha kila siku kwetu sisi Waislamu inakwenda na fadhila kutoka kwa Allah na huruma wake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo furaha ya uhakika. Ukitoka katika eneo hilo, hiyo tayari umederape, umekwenda kinyume kabisa. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Yunus katika aya 58, msikilize Allah anavyosema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul bifadlillahi wa rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hicho ni kitabu chetu Qur'an, kitabu ambacho la raiba fiha, la raiba fihi, hamna shaka ndani yake. Allah anasema qul, anamwambia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia Waislamu, bifadlillahi wa rahmatihi, kwa fadhila za Allah ambazo amekupeni na huruma wake ambao umezagaa. Fabidhalika, kwa hayo fadhila za Allah, Uislamu, Qur'ani, iman, mkiyapata hayo, fabidhalika falyafrahu, wenye kufurahi wafurahie hayo. Huwa khairun mimma yajmaun, hayo ni bora kuliko yote yale ambayo wanayo yakusanya viumbe. Ayuha almuslimun, lisunani llahi azza wa jalla alladhi la tatabaddalu wala tataghayyar fi kaunihi wa khalqi. Watukufu Islam, katika kanuni ya Allah tabaraka wa taala ambayo isiyobadilika kwenye ulimwengu wake na viumbe vyake, anna kulla fardin wa ummatin wa hadaratin yaishu ahwalan shatta, kwamba mtu mwenyewe binafsi au umma mzima au generation yaishu ahwalan shatta, wote hao huishi wakazipitia hali tofauti. Yatakhallabu shababan wa harama, ibtidaan wa intihaa, izdiharan istiharan wa infidara, dhuhurun wa uful, umamun taishu wa ukhra tazul, wa tilka sunnatullahi walan tajida li sunnati llahi tabdila. Allah anatupitisha katika hali nzito, ndugu zangu Waislamu. Mtu anatoka katika ujana mpaka anafikia katika uzee. Unapomwona mzee sio kwamba alizaliwa hivyo, hapana. Ukirudia nyuma, ukipewa palmares utashangaa, hauwezi ukaamini kwamba ndiye huyu ambaye unamuona leo anatembea ameinama kwa fimbo. Aliyapitia mengi, aliutikisa ulimwengu, ikafikia fasi Allah anamtuliza. Kuna vitu vinaanza na vingine vinaondoka, kuna vile vyenye kudhoofika na vingine vinapanda kwa nguvu, kuna vyenye kudhihirika na vingine vinaondoka. Umma unaishi na wengine unaondoka. Hiyo ni kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Wa kullu dhalika fi adalati zaman ayaman wa shuhura wa awaman wa duhura. Yote hayo ndugu zangu yanakwenda kufuata mkondo wa muda unavyokwenda, siku zinavyokwenda. Huja masiku yakaondoka, ikaja miezi inaondoka, inakuja miaka inaondoka, zinakuja karne zinaondoka. Fala ilaha illa Allah. Pata mafunzo hapo Muislamu. Ma asraa murur allayali wal ayam, Ndugu zangu Waislamu, mbona siku zinakwenda haraka sana? Fabil amsi alqaribi, ni kama jana tu, kunna nastaqbilu ash-shahra Ramadan almubarak, ni kama jana tulikuwa tunampokea mgeni. Walyaum, lakini leo ndugu zangu Waislamu, wa bikulli asafin nuwaddi'uhu, leo pamoja na masikitiko tunamuaga ndugu zangu Waislamu mgeni wetu. Ayuha almuslimun, laqad kana shahru Ramadan madrasatan imaniyatan adhima. Fata kisomo kimepangwa na baraza la mashekh, sio mchezo ndugu zangu Waislamu. Hakika mwezi huu wa baraka tumeumaliza ndugu zangu, tumeipitia shule ya kiimani ya hali ya juu. Taallamna fihi kathiran, katika mwezi huo tumesoma mambo mengi sana muhimu, na ndiyo maana kuna ulazima ndugu zangu Waislamu tuyachunge yale ambayo tuliyoyasoma, tuyahifadhi yale tuliyoyapitia katika mwezi huu wa baraka. Wa min ahami ma taallamnahu fi Ramadan, na makubwa zaidi ni mengi, lakini makubwa zaidi yenye umuhimu wa hali ya juu tuliyoyasoma katika mwezi huu wa baraka, muraqabatullahi fi sirri wal alan. Allahu akbar! Ni Muislam kujua na kukaa unahisi kila nafasi ambapo upo ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakuona. Hilo lilionekana katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Muislam kujua na kuhisi kila nafasi ulipo, unajua kwamba Allah ananiona. Na wallahi Ramadhani swaumu inatosha kukupa hicho kisomo. Hebu fikiria ndugu zangu Waislamu, mtu kama hataki kufunga atakula tu. Kuna wale wanajiita watoto wa mjini, anaweka chumbani kule chini ya kitanda msosi wake kwa lugha ya mjini huko, kisha ikifika saa 8 sasa kwenda kupumzika, imetoka kusali ya dhuhuri, anajikokota taratibu, wazee sasa kupumzika hizi tumeambiwa kailula. Anaingia akifika kule shia anakokota, kisha afunga mlango, anakokota chakula chake anateremshia. Lakini wallahi yuko na huyo uwezo, njaa imempiga kisawasawa, anaingia ndani, chakula anakiona, lakini anajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala ananiona. Mpaka Allah akajigamba akasema, kullu amali ibni adama lahu, kila kitendo cha mwanadamu hicho ni chake, illa siyam, isipokuwa saumu. Unasemaje Allah? Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi. Naam, wallahi umeacha kila kitu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajabu, tunahudhuria ndoa nyingi sana. Kwa hivyo maharusi ni wengi Mramadhani, wa mama harusi ni wengi Mramadhani. Kisha mama harusi bado hii na zingaliki mpya, bado mama harusi ni mpya, lakini wanapumzika mme na mke, wanapumzika saa 8 kwenye kitanda, wanalazimika kulala mzungu wa nne. Wanajua kwamba Allah anatuona, Allah anatuona. Hata mwenye akimgusa mwenzake, kuna kale kaneno ka mjini, mwezi wa toba huyu, wanamjua kwamba Allah yupo. Anatufunza muraqaba. Muraqaba, ndugu zangu, kuishi unajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatuona. Allah anatangaza katika Qur'ani, anasemaje Maulana? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah anatangaza innal ladhina yakhshawna rabbahum aina bil ghaibi, hakika wale wenye kumwogopa Mola wao mahala pasiri, mahala pasiri, mahala pa kujificha. Allah amewaandalia zawadi mbili za ajabu, exceptionnel lahum, wanayo zawadi ya kwanza maghfiratun, kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, wa ajrun kabir, na zawadi ya pili na malipo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, muraqaba, dawamu ilmi al-abdi wa tayaqunuhu Bitilai lhaqi subhanahu wa ta'ala ala dhahirihi wa batinihi. Muraqaba, ndugu zangu Waislamu, ni mja anakuwa na elimu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona, anamchunguza, anamjua, anamtazama uwinje na undani wake. Kwa hivyo mja anakuwa ni mwenye kujichunga. Fayalam, kutokana na muraqaba, ndugu zangu, faida ambayo tumeipata katika huu mwezi wametuandalia mashekhe zetu, faida ambayo tumeipata muraqaba, fayalamu anna dhalama, mtu anaelewa ya kwamba hata giza la yukhtafa fihi, halina nafasi ya mtu kujificha. Lianna alladhi khalaqa dhalama yarahu, kwa kuwa yuko kwenye giza, lakini anajua yule aliyeumba giza ananiona, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Chunga hicho, kitakusaidia. Unapata zawadi mbili, ni nyingi, lakini kwa mujibu wa dakika unapata zawadi, nakupa mbili tu. Albu'du anil ma'siya, zawadi ya kwanza itakusaidia utajiweka mbali na maasi. Zawadi ya pili utaipata tahsinul ibada, utapendezesha ibada zako. Akafasiri nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa na malaika Jibril, ihsani ni kitu gani? Wema ni nini? Mtume akasema maneno mawili, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, na kama haumuoni basi yeye anakuona. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mmoja katika salafuna saleh, akatuambia haya maneno mawili, amepeleka majina mawili, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Hii wakaita ni mushahada. Unafunga swala, Allahu akbar, unaiona arshi ya Allah mbele yako, dunia umeitupa nyuma ya mgongo, pepo inakuwa mkono wako wa kulia, moto unakuwa mkono wako wa kushoto. Hebu vuta hiyo swala, hebu vuta hiyo ibada. Muraqaba, ndugu zangu, inakupa hiyo faida. Naam, ndugu zangu Waislamu. Kisha fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na kama wewe humuoni Allah, haujafikia hiyo ngazi ya mushahada, uwe katika ibada unajimuonea Allah, unajimuonea Allah. Kama hujafikia hivyo, basi unaingia kwenye ngazi ya pili, fa innahu yaraka, basi yeye Allah tabaraka wa taala, yeye anakuona Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni faida. Mmoja katika waimamu waliopita kabla alikuwa anaitwa Alimamu Junaid ibn Muhammad rahimahullah. Katika waimamu waliopita huko alikuwa na wanafunzi wake, ndugu zangu, anawapa mafundisho, anawapa mafundisho. Siku moja akawatazama hao wanafunzi wangu, kweli wameshaelewa kisomo au bado? Akachukua wanafunzi wanne, kila mmoja akampa kuku na kisu, akamwambia wanafunzi wangu, natizama nahesabia dakika, kila mmoja aende fasi kwenye hakuna chochote kinachomuona, achinje hii kuku afu nione wa kwanza kufika hapa. Vijana wakasema tunapewaga mitihani, lakini huu wa leo chai huyu tutameza huyu. Walikimbia ndugu zangu Waislamu, wakasambaa, fumba fumbua, wa kwanza amesharudi pale, kuku anatupa hapo kichwa kule na kisu hapa. Mwalimu anaambia sawa kabisa. Wa pili tayari, watatu tayari, wakasubiri ule wa nne, ngoja ngoja, mpaka wanaulizana kapotea, na hapa jamani hakuna, sio nafasi ya kupotea. Akarudi kijana ameinama, amejinamia, akarudi kijana ametepeta, akarudi kijana amevunjika, akarudi kijana yuko taabani, mpaka mbele ya mwalimu. Wenzake wanamcheka, yuko na kuku yake na kisu chake vile vile. Mwalimu akamwambia, Malaka, una nini wewe? Mbona kuku kuichinja? Mbona kuku kuichinja? Kijana akasema, mwalimu, nimechoka, nimechoka, nimekimbia fasi zote, lakini nakumbuka neno umetuambia uwe sehemu ambayo hakuna chochote kinachokuona, lakini kila nikiinua macho mbinguni namuona Allah ananiona, nashindwa kuchinja, nahangaika mimi, nitaichinjia wapi? Nitakwenda wapi? Nimekosa mwalimu, nimekosa, nimekosa, ndio nimeirudisha. Fadammahu ala sadrihi, mwalimu akamkumbatia akamwambia, anta anta, wewe ndio mwanafunzi, wewe ndio umeshaelewa. Hicho ni kisomo ndugu zangu tumekipata kupitia katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa baraka ndugu zangu Waislamu. Alafu kuna hasara, ninakwenda na haraka, adamul muraqaba. Ukipoteza hii sifa, ukiikosa sifa ya kumwokopa Allah, ya kukaa na kuishi, unajua kwamba Allah anakuona. Adamul muraqabati min sifati almunafiqin, Hange kupoteza hii sifa ya kwamba Allah ananiona, hiyo ni tabia ya wanafiki. Tabia ya wanafiki, usiingie huyo mlango. Allah anatangaza katika sura Nisa aya ya 108, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, wanaogopa watu, hawamwogopi Allah, wanaogopa watu badala ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, ukipoteza hii sifa, na ndio maana mashekh wakatukumbusha tufanye nguvu, ndugu zangu, tupambane na nafsi, usipotezi faida ambazo umezipata katika Ramadhani. Faida ya kwanza ni muraqaba, bulughu marhalati almujahara. Ukipoteza hii sifa ya kuishi unahisi ya kwamba Allah ananiona, utapanda ngazi ya maasi, bulughul marhala almujahara. Utafikia fasi sasa madhambi tena hauyafanyi siri, unayafanya wazi. Ushagaona watu wako wanatazama sinema za wanaume na wanawake, wiko uchi, wamekaa wako kundi, watu wanatazama. Ukifungua mlango ghafla, kama wewe sio miongoni mwao, maana wanajuana, kama wewe sio miongoni mwao, unaona jinsi watu wanayumba, wanagongana. Karibu bwana, zimisha kwa kidogo kidogo, karibu bwana, karibu. Watu wanayumba, lakini wao binafsi wanakaa hawana huzuni. Wanamke wanaume wiko uchi, wanatazama tu. Ukipanda hiyo ngazi umekwenda na maji. Ndio maana utaona mtu anaishi na kimada hadharani, na mnakutana njiani anakupresente Sheikh, huyu ndo mzazi mwenzangu, lakini hatujafunga ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Presentation, anakupresente kimada na kishada kwamba huyu hatujafunga ndoa, maana maisha ninayoishi naye anajitambulisha mwenyewe, yaani anaishi naye kwa zinaa usiku na mchana, anaotangazia watu mujahara. Na ukifikia hiyo ngazi ya mujahara, kuna hatari ukaukosa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ndugu zangu tuliyoipata kupitia ibada hii ya saumu. Faida nyingine ndugu zangu tuliipata, tunatakiwa tuichunge, asabru wadhabtu nafsi bisabri ala aljui walatashi wa tarki shahawat. Naam, watupangia mashekhe zetu subira na kudhibiti nafsi yako katika kuvumilia njaa, ukavumilia kiu na ukaacha matamanivu yako. Allahu akbar! Wallahi, unamtazama mtu mwezi wa Ramadhani unamshangaa, huyu ndio yule ambaye nilikuwa namjua, amegeuka, piga kanzu ya dareza na piga na mtobo kidogo, anaweka na usanii, kisha anaupindisha kidogo hivi tena, lakini yuko safa ya kwanza kabisa. Unamshangaa wallahi, gisi yupo ametulia. Naam, kuna wale ambao maishani mwao hawajuagi njaa ni kitu gani, kwa namnavyo Allah amewafungulia katika riski, hajui njaa. Huyo saa 4 ikifika, yeye ana kawaida akitoka kitandani pale, wanakuwa wameshampangia pale vitu vizito vizito. Asubuhi hiyo saa 4, saa 6, saa 9, saa ngapi, yani inafika saa 12 yuko hoi kwa kula, kabadilisha vitu tofauti. Sasa mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, wallahi unamwona anaisogelea friji, anafungua mlango wa friji, anatazama maziwa, ji, danana, marakucha, sijui juice aina tofauti, na anasogeza mkono, anagusa kidogo kale kabaridi, anakasikilia mroho. Basi mlango unafungwa kwa hasira ba, lakini hagusi. Nguvu gani inamzuia? Muraqaba. Anajua Allah ananiona, niko peke yangu, lakini Allah ananiona. Sabru ndugu zangu, anakuwa na nguvu, anavumilia njaa, lakini anaacha. Hiyo tuliipata katika mwezi wa baraka. Chunga ndugu yangu Muislamu. Faida nyingine ya tatu, atakaful watarahumu baina nnas, kusaidizana na kusimamiana katika kutekelezeana majukumu na kuhurumiana baina yetu. Mwezi wa baraka, wallahi, unamwona mwenzako amenunua ndizi, ndizi moja tu, Saa kufuturu anahangaika, anatafuta mwenzake wataichangia, akate ingalao ale kipande na wewe akupe kipande. Tazama haya maisha ambayo tuliishi mwezi wa Ramadhani. Wewe mwenyewe kuna unahisi tu, unaamka tu asubuhi unatazama hela kidogo ipo. Ah, wewe kijana mpelekee mzee wangu fulani pale bwana. Kuna wale ambao Allah amewapa katika mwezi wamefanya maajabu, Allah wakubalie jitihada zao. Wallahi mtu anaingia fasa anampiga surprise mzee. Simama mbele ya mlango, mzee amekaa tu anatulia tu, mzee tafadhali kidogo hapa. Hauna mtumishi? Mzee anashtuka, ah, mimi sina. Basi kijana njoo hapa. Teremsha hivi kilo 50 za mchele, teremsha hivi kilo 50 za maharage, teremsha hivi mafuta, teremsha hivi makoto, teremsha hivi. Alafu anaguza mkono mfukoni, zinapigwa 300,000, mzee mtanunua na soda hii. Yaani mzee kwa lugha ya zamani ambayo ni lugha ya kihuni, eti nyota ya jaha imemwangukia. Mzee anashangaa wallahi. Yaani mtu anaingia mgara anaondoka, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hana shida eti mpaka sina haya shukran. Yakatekeleza, ameyafanya hayo kumridhisha muumba wa mbingu na ardhi. Anaondoka zake anakwenda. Mzee anabaki anainama. Mama fulani kidogo na wewe mwanaume kidogo mabega anapanda kidogo. Na mnajikankamua. Mama fulani njoo hapa. Hakuona mapita nini? Ingiza ndani. Mama anashtuka, imetoka hapo. Wewe ingiza mpaka ujue. Kidogo na wewe unachukua pawa hapo. Haya yalifanyika katika huu mwezi wa baraka. Yaendelee waja wa Allah, yaendelee waja wa Allah, yaendelee ndugu zangu, tukumbukane kuanzia hii siku ya leo, tutembeleane. Sio siku ya mtu kuomba hii, sio siku ya kumwarifu mpe na yeye akapike nyumbani. Hapana kusema mimi nitapika afu mwanzo muda. Anakuja yeye amemwacha mke wake hana chochote. Mnasikia chakula kitateremka kweli ndugu zangu, kitateremka hichi chakula? Hii juisi itateremka nyumbani hakuna kitu? Hapana. Tuchunge hilo jambo ndugu zangu. Faida nyingine tumeipata, indibatu wa ta'adhi wa tanzimu alwaqt, kudhibiti nafsi, kuwa na utaratibu katika tabia yako na mpangilio yako, na kuwa mwenye kupanga wakati, kuchunga wakati. Ramadhani imetufundisha. Nani mwenye alikula kabla ya adhana? Hakuna. Hata umepigwa. Pana wale watu wa bon appetit. Yaani mikro ikiguswa guswa tunasema Aisha imenya ndizi. Yaani ko ozage anasubiri tu ile tayari ameshatupa. Ndio unamuona mwenzako anatembea na ndizi ameshaimenya, anazunguka huku. Lakini kitu gani kinamziwia asili? Kuna nguvu ya mwezi wa baraka. Usiache, usipoteze hiyo nguvu. Endelea ndugu yangu, nenda na hiyo kanuni. Naam, wallahi tunakula daku, lakini mtu iko anakula anatizama kwenye saa, anakula anatizama saa. Tazama sasa anachunga muda, anakula anatizama. Sasa leo si kwenye harusi, baba harusi wanaandika kwenye kadi ndoa ni saa 7. Baba harusi anakuja saa 8, mama harusi anakuja saa 9. Kisha mspichi anatuambia ndugu zangu, hakuna, sisi sio wakamilifu, mkamilifu ni Allah. Ni kweli, lakini haya maneno sio mahala pake, ni uhuni mnatufanyia huyo. Chungeni muda. Mbona kwenye daku hayakutokea hayo? Kwenye daku mbona hayakutokea? Mtu anakula yuko anachungana na saa, na masha Allah mashaikh wametufasiria hata fakulu washrabu hata yatabayan hata dala ala intihai alghaya. Watu wa lugha wanakwambia huko kula mpaka enam, mtu amekanyaga anasema 7:55, tunabekea ngapi zimebaki? Anakanyaga anasema saa bado dakika 3, anakanyaga, anachunga wakati. Katika maisha yako nenda hivyo Muislamu, chunga wakati wako. Wametuhimiza hilo mashekhe zetu kutuonyesha faida inapatikana. Faida nyingine ndugu zangu, taqwiyatul alaqati ma'a alquran, komaza mawasiliano yako wewe na kitabu cha Allah. Kuna mtu wallahi mwaka mzima alikuwa hajagusa musafu mikononi, alikuwa hajaushika musafu, lakini mwezi wa Ramadhan yeye na musafu anaweka kifuana, anaopiga kifuana, anasema kama ule salafu alikuwa akipenda kusema hadha kitabu rabbi, hiki ni kitabu cha Mola wangu hiki. Hadha kitabu rabbi, hiki ni kitabu cha Mola wangu. Mtu anasoma wallahi, mwenye hajui kusoma jilaumu, jilaumu kabisa. Ukiona pako Waislamu anakusomea Qur'ani ya Mzaire, Ya mzee kabisa. Yani alhamdu yenyewe ukisikia ndio wale tena ni wazawa, amezaliwa mjini. Sisi wazawa tunapenda kujifanya hivyo. Mimi ni mzawa, soma tusalishe sasa hapa magharibi tumechelewa. Akijazarde kupita tu utasikia Qur'ani pale, utashangaa. Inasoma Qur'ani, asikilize ni ya wapi? Mimi nakumbuka nimezaliwa Buyenzi, baba na mama Waislamu, sikusoma Qur'ani mudogo, nimeanza kusoma Qur'ani kwa darasa la 10. Ndio ananisomesha alifu. Mwalimu wangu baba yake ni mwalimu wa Qur'an. Mwalimu yuko ananifundisha alisoma Qur'ani, mimi mwenyewe nikasema hii sio Qur'ani. Idina sirata walimushtaki. Nikasema hapana hii. Idi na sirata walimushtaki. Na nisikia Kiswahili kabisa, idi na sirata walimushtaki. Nikamwambia Sheikh, mwalimu samani, hiyo ni Qur'an. Mwalimu akasirika. Unaona? Nilikuwa nakusomesha funa za kutoka wewe. Kwa nini? Nikasema basi. Ila nilikuwa nikisali nikifikia hiyo aya na nyamaza kwanza mwenyewe. Idina sirata walimushtaki. Na hivyo hivyo tu. Wazawa hao. Msiba ulioje kwa wewe utaondoka katika hii ardhi hujui kusoma Qur'ani wallahi. Sasa katika mwezi wa baraka wale wanajua kusoma Qur'ani walikuwa wanaporomosha na mabiri ibiri, tunasema si Waruni, kwa uchache juzu moja kwa siku, mwezi unakwisha umeangusha msafu wote chini. Hiyo ndio kiwango cha mwisho, ndio kiwango cha chini hicho. Kuna wale ambao walikuwa wanaipiga Qur'ani lailan wa nahara, usiku na mchana, wanacho kitabu cha Allah, wanasoma Qur'ani. Endelea ndugu yangu, chunga hiyo ambiance, chunga hizo raha ndugu zangu Waislamu. Faida nyingine, almuhafadhatu ala taati wal ibadat. Faida tumeipata katika mwezi wa baraka, kuhifadhi ibada na mambo ya kumtii Allah. Wallahi, kuna Muislamu mwaka mzima s'il vous plaît alikuwa hajui mlango wa msikiti. Wallahi, mwaka mzima haingii msikitini, na yuko hapa mjini tu. Inatolewa slogan islamiki ya nguvu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa ghairuhu asghar, Allah ndiye mkubwa, vilivyosalia vyote viko chini. Mtu anapita wima msikiti mwaka mzima, lakini Ramadhani inamng'oa na mizizi kwenye yuko, anaingia msikitini. Maana mtu anasema naona kitu, kila kitu msikitini ni kipya. Hii ventilateur mimi sikuiachaga hii. Hii fani, hii rangi haikuaga. Hata tapi yenyewe, kila kitu ni kipya. Ramadhani. Na wallahi huyo anakuwa ni wa kwanza anaingia msikitini bila kuitwa, kabla ya adhana kesha kuwa msikitini. Ametulia ndugu zangu Waislamu. Ramadhani, chunga hiyo neema ndugu yangu Muislamu, usipotezi. Naam ndugu zangu, kadhalika Ramadhan imetufunza tahdhibul akhlaqi wasuluk, kukuza maadili mema na mwenendo uliokuwa mzuri. Yaani mtu amebadilika. Kuna mtu upande wa kina mama wana terme zao, ni mwanamama sutwa ngobanya, ukijikwaa kwake, yani anaweza akafungua kitabu cha matusi akaanza alfajiri mpaka laishai, lakini mwezi wa Ramadhani anakutizama tu. Unanichokoza kwa juni Ramadhani, eh? Kwa juni Ramadhani. Ngoja Ramadhani inamponda, inamtuliza, inamweka chini, kabadilika. Bana, huyu ndio ule sutwa, ndio huyo ameshakuwa mtoto mzuri, amejitandia, amejistiri, unamshangaa wallahi, kabadilika. Ramadhani ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ayuha almuslimun, inna min a'zami ma tahtaju al-umma wahdat as-saf. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo makubwa umma wetu wa Kiislamu unahitaji ni ule umoja, ndugu zangu Waislamu, ambao ameuzungumza hapa kiongozi wangu. Umoja ndugu zangu, wajtimaa alkalimati, na neno letu liwe ni limoja, twende tunakutanika kwenye kitu kimoja. Akatangaza Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni kwenye kamba ya Allah, shikamaneni kwenye dini ya Allah, Shikamaneni kwenye kitabu cha Allah wala msitofautiani. Mashekhe wakajaribu kutufanyia kazi kubwa. Min suwari tahqiqi alwahda, njia fupi za kuthibitisha huyo umoja wetu, ndugu zangu Waislamu, na kwenda na haraka. Wametupa mambo matatu tu, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, al-iltifafu haula qiyadati almuslimin, jambo ambalo litasaidia kukomaza umoja na haswa katika nchi yetu hii ya Burundi, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza litakalotusaidia kuwaunga mkono viongozi wetu, kusimama pamoja nao viongozi wetu, kuonyesha mshikamano wetu chini ya uongozi wao, tuwe pamoja nao ndugu zangu. Nitakukumbusheni jambo lizito ndugu zangu, wanawazuoni wameliita ni fasadun fil ardhi, ni ufisadi katika ardhi. Ukenda kwenye baraza ukamsema kiongozi, japokuwa unayeyasema ni kweli aliyafanya, umeleta ufisadi katika ardhi. Nini maana ufisadi? Maana unawaambia wale watu wote, siku kiongozi akija akiwaambia neno lolote msimtii, umevuruga kila kitu. Ni binadamu, mfuate kwenye idara na anatupokea, nenda umkumbushe, nenda umwelekeze, lakini usizungumzi barazani, usiendi kwenye ligala. Muokope Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ndugu zangu, jambo la pili la kutusaidia kukomaza na kukuza umoja wetu, ihtiramu ulamai wal mas'ulin, kuwaheshimu wanazuoni wetu, kuwaheshimu mashehe zetu na wale wenye kubeba majukumu miongoni mwetu. Na hapa wanachuoni wakaweka jambo ndugu zangu la hatari, la hatari ambalo linaitwa ni swaddun an sabilillah. Ukienda barazani ukamsema shekhe, japo ni kweli unayoyasema yuko hivi na hivi na ni kweli, umefanya kitu kinaitwa saddun an sabilillah, umewaziwia watu wasiitikii wito wa Allah, umejifungulia vita wewe na Allah. Nini maana yake? Ule shekhe siku ya Ijumaa akipanda kwenye mimbar, wale uliowaelezea yenye shekhe alifanya, wakimwona wazee, si ndio ile jamaa jana hivyo, tuondoke zetu. Wanaacha kusikia maneno ya Allah kwa ajili yako wewe. Na shekhe akisimama pale hasemi yale aliyoyafanya, anazungumza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwani wewe uliyemsema na wao wakikufanyia analize grammaticale hawatakukamata? Wakikupembua hawatakukamata? Mfate shekhe, naye ni binadamu, sio uhatarisha. Ule shehe wenu usihatarishi, ni binadamu, msogelee. Kwa hivyo tuwaheshimu hawa mashehe zetu. Na jambo la tatu akatuambia at-taawunu ma'ahum fima fihi maslahatu lislami wal muslimin, kusaidizana na viongozi wetu, kusaidizana na mashehe wetu kama alivyosema hapa, tuwe nao bega kwa bega katika mambo ambayo ya maslaha kuhusu kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Wa akhiran ibadallah, na mwishoni ashkuru Allah tabaraka wa taala ala ni'mati, ushkuru Allah tabaraka wa taala ala ni'mati al-amni wal istiqrar. Ili neno ndugu zangu mashekhe walikuwa na haki kuliweka, wasema tunatakiwa tumshukuru Allah kwa neema ya amani na usalama pamoja na utulivu. Tumshukuru Allah kwa hiyo neema ndugu zangu. Ndugu zetu hapa Kongo mnayaona gisi watu wanahangaika, wanaishi tuko nao humu, mtu familia, watu wamesambaratika, baba yuko kwake, mke yuko fasi yake, watoto hawajulikani wameenda wapi. Lakini sisi tumetulia, tumeikaa, tumshukuru Allah. Fa innahuma min ajalli ni'amillahi alaina, hizo ni neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa, ambao utakuwa na usalama kwa dini yako. Tunatoa adhana na wengine katika mwezi wa Ramadhani saa 9 ya usiku mtu anatoa adhana tu. Allahu Akbar, saa 9 ya usiku. Lakini tunakwenda adhana zinatolewa. Usalama kwenye dini, usalama wewe mwenyewe kwako mwenyewe na mke wako na watoto, usalama kwenye mali yako. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Thumma al-ishadati bijuhudi qadati daula, hatuwezi kusahau na juhudi wanayoifanya viongozi wetu wa nchi yetu hii pendwa, nchi ya Burundi, wakiongozwa na rais wetu mpendwa.
Tuwaombee kwa Allah tabaraka wa taala awape hidaya, Allah awape nuru katika maamuzi yao, Allah aweke nuru katika nyoyo zao, Allah aweke nuru katika macho yao, Allah awaelekeze katika yale ambayo ni maslaha haswa kwa umma mzima wa Warundi. Ndugu zangu Waislamu, wa kullu amin wa antum bikhair. Watukufu Waislamu, hatuwezi kuagana wa ila tutakumbushana yale ambayo tumeyapitia huku mwanzo. Tutizamane ndugu zangu Waislamu, tutizamane, maana kuna watu wanangojaga mpaka mtu aje aombe, bana naomba. Wako wale ambao ndugu zetu la yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi kwa karaha. Anakufa kiofisa kama mnavyosema, mtu ameikaa tu, ukimtazama nguo yake unaiona hata akufuliwa haichafuliwa, au zindukani kwa hilo, halikushtui kwani amependelea aje hivyo. Na alislamu nadhif, Uislamu ni usafi, lakini unamuona mwenzako hata pesa ya kununua sabuni imekosekana, msogelee, mpeleke pembeni, tena umsaidie kwa heshima. Hapana ile mtu amekaa barazani ndio namuita mama watoto, mzee fulani amefika hapa, niitie ule mtumishi. Yani mpaka na mtumishi ajue. Aya, nenda kalete kilo 5 za mchele pale, kile kwa mzee hapana anahitaji. Astaghfirullah, acha kumwaibisha. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Allah anatoa tangazo, alerte ya nguvu. Siku za dunia tunazigeuza baina ya watu. Leo unaweza kuwa uko juu, kesho ukawa chini. Yule ambao ulikuwa unamuomba na wewe ukaenda, yule ambaye alikuwa anakuomba na wewe ukaenda kumuomba. Wadhalika ala Allahi yasirun, na hayo kwa Allah ni madogo. Ujumbe ambao tulipewa tukufikishieni ni huyo, ndugu zangu Waislamu, na wallahi unastahili kabisa katika siku yetu hii ya leo. Hatuna budi kuzipeleka sala na salam kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim bikaramika wa judika wa ihsanika ya akramal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tusaidie hamasa kwa ajili ya vifaa.